Wakali wenu wakwapi kwa sasa wasikiki tena, wamelala sana. Kwanza mistari yao yani mechacha na flow bila ngada, wote wanasanda kwa hii michano. Sasa mimi ndo baba kuzao na kaba kumiliki boda fizi kanifanya katamba ni ushamba.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Habari za asubuhi jamani, wadau wa KASACO Media, pia mafansi wangu. Cha kwanza kabisa ni kwenda kuambia kuwa nawapenda sana cause hivyo yani nawapenda sana, na kama unavyoona nipo ofisini, inajieleza kabisa nipo ofisini hivyo yani. Alafu kitu kingine, ukiniona umeiona KASACO, ukiona KASACO umeniona mimi. Alafu popote pale utakuta KASACO kuna amani ya kutosha, utulivu, vitu kama hivyo. Yeah. Alafu nini? Naitwa Black Beauty. Black Beauty ndo jina langu. Ukitaka pia niite Nei, lakini napendelea sana kuitwa Black Beauty cause I'm black. Hivyo yani. Ya, kimazingira kama unavyoona nipo ofisini na nipo na mshikaji wangu fulani hivi ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina, utakwenda kumfahamu cause unajiuliza maswali. I say, KASACO kuna mgeni amekuja. Ya, kuna mgeni ambaye amekuja na tunatamani sana kumfahamu. Najua unajiuliza sana hilo, ni nani? Anafanya nini? Hivyo utakwenda kumfahamu, hata usijali, ondoa shaka kabisa. Ya, habari, uko poa?
Asafi. Namshukuru Mungu kabisa.
Jamani, mishe zinasemaje?
Tunaungaunga tu fresh.
Wow, kama nilivyozungumza mwanzo kabisa nikasema kuwa utajitambulisha mwenyewe kwa majina yako ili mradi waweze kukufahamu. Wanasubiri kwa hamu sana waweze kulisikia. Ni mdudu gani unaitwa au mnyama gani unaitwa? Ya, sijui unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Peter Park Danger. Ndo majina yangu.
Peter Park Danger.
Peter Park Danger.
Peter Park Danger.
Yeah.
I say, hicho hapo unaweza kutuambia maana yake nini? Yaani kirefu chake yani na inakuwa ina maana gani?
Peter Peter ni jina langu.
Ya.
Nimegeiwa na wazazi, lakini hiyo Park Danger ni AKA. Yeah, AKA yani mpaki hatari yani.
Au sio? Wow. Na why, kwa nini umependa hilo sijui danger sijui na nimesikia danger hapo?
Yeah. Danger.
Why yani?
Yeah, okay. Danger ni jina la mtaani. Kutokana na vitu ambavyo nilikuwa navifanya, wale watu wangu wa karibu nini.
Okay.
Wakasema mwanangu we Danger, we Danger. Yani wakiniona Danger, Danger, nikasema haina budi, acha
Ni sawa hivi.
nilipokee. Yeah.
Ni kwa nini mara nyingi sana kwa sasa hivi yani mtu au watu au sisi tunakuwa na majina, utakuta jina la nyumbani, you know, kuna lile jina ambalo umepewa na wazazi wako, afu kuna jina lile la mtaani lile. Yani inakujaje kujaje au ilikuwaje kuwaje?
Yeah.
Kwanza naomba kwanza tudadisi kuhusiana na hili, then tutaingia sasa kwenye malengo ambayo yametuleta hapa yani. Yani hiyo inakaaje kaaje hiyo, unaweza ukatuambia wewe kama
Majina ya mtaani waga yanatokea, inatokana na watu ambao unaishi nao, watu wako wa karibu, wana nini.
Ndio.
Ule utundu mwingi yani unapelekea wanakuita majina wao ambao wao wanaona anafaa kwako kabisa.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni kulingana na kitu unachokifanya na ubora unaoufanya.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Ni sawa na tunatamani sana kufahamu unafanya nini?
Mimi
Ya, unafanya nini?
ni mwakilishi wa hip hop.
Hip hop.
Yeah, nawakilisha hip hop.
Unawakilisha.
Yeah.
Okay, mdau wa KASACO Media, umemsikia anawakilisha hip hop, nikimaanisha anafanya hip hop, ni mwanamuziki. Ya, style ya hip hop, anafanya hip hop, vitu kama hivyo. Okay, ni sawa, unafanya hip hop na vipi, upo kwenye kundi au unasimama wewe kama wewe?
Hili ni jeshi la mtu mmoja bana, hakuna cha makundi nini.
Au si jeshi la mtu mmoja?
Yeah, kabisa.
Kwa nini? Maana kuna wengi sana ambao wanafanya hip hop, so why hujajiunga au wakaja kujiunga na wewe mkawa kitu kimoja ili mradi muweze kufanya kitu kimoja?
Hapana. Hapana kabisa. Kwanza mi mambo ya makundi sipendagi kabisa. Ni kupoteza na muda tu, nimeona acha nifanye mambo yangu. Isha.
Unaweza ukatuambia sababu mojawapo ambayo inakufanya wewe uweze kukataa labda mambo ya makundi, upendi kabisa na utamani kuingia kwenye kundi, unataka usimame wewe kama wewe?
Makundi yana mambo mengi yani. Makundi kuna watu ambao wana fitina nini.
Okay.
Watu wanakuwaga na bifu bifu za kisenge. Kisa wewe sijui Ukiwazidi wanaanza kukuchukia, ndo vitu ambavyo mimi sipendi bana.
Ndio. Okay. Na vipi labda ushawahi kuwa kwenye kundi lolote lile?
Mimi sijawahi.
Hujawahi. Sasa unajuaje kuwa kuna watu ambao ni mafitina kwenye kundi, kuna vitu kama hivyo, umejuaje ingawa?
Mimi sinaona wenzangu, naona wenzangu jinsi wanavyoishi kwenye makundi. Mimi naona kasema siwezi. Acha nifanye mambo yangu.
Sasa ni kitu gani haswa ambacho ulikiona kwa mtu mwingine kiasi kwamba ukawa unasema mimi kwenye kundi hapana, siwezi kabisa nikaingia, hata kukanya, yani hata kunusa siwezi.
Waga kwenye makundi kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo mimi siwezi kufanya kwa sababu mimi nafanya muziki wangu, nataka muziki wangu upande juu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mambo ya makundi unakuta kila ngoma ni collab, kila ngoma ni collab. Kwa hiyo inapelekea hata ukienda sehemu hauna ngoma ya kuimba, kujitambulisha nini, sema acha nifanye mambo yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, ni vizuri. Na ni muda gani ambao ulianza kazi, yani sanaa ya rapa? Yeah, ni muda gani yani?
Hiki kipaji cha muda mrefu sana. Yaani enzi za utotoni.
Wow.
Yeah. So tu nilikuwa napenda lakini ikawa hivyo na feli feli nini kutokana na uwezo. Ila dakika za mwisho nikasema kaamua.
Okay.
Yeah.
Na uligunduaje kuwa una kipaji cha kurap
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kusikiza ngoma za rap. Yeah.
ukiwa bado mdogo?
Ni mtu ambaye nilikuwa napenda ngoma kama hizo.
Okay.
Ikipigwa ngoma ya mtu fulani naichana. Kwa na mimi nikasema kama mimi naweza nikakariri ngoma ya rapa fulani hivi, mimi nikifanya vya kwangu si naweza nikapanda. Nikaanza hivyo yani kama utani utani.
Okay. Okay, ni sawa. Na mtu wa kwanza kabisa kugundua na kuona kipaji chako, unamkumbuka mpaka sasa hivi? Au alikuwa hayupo kabisa, ni wewe tu ulijigundua bana mimi naweza, ukawa umefanya kabisa?
Kwanza nikisema yupo nitakuwa nakosea. Mimi tu nilijikwamua nikasema acha nifanye haya mambo. Ila kuna wengine ambao walikuja kuja akasema mwanangu unaweza endelea nini, watu kama hao ni wengi.
Okay. Ni sawa. Na kwenye muziki wa rapa tukiachana na umesema umeanza kupenda ukiwa bado mdogo.
Sana.
So kuna kule sasa kuanza sasa kazi, umeanza sasa kazi rasmi.
Yeah.
Ehe, una muda gani sasa? Niseme una muda gani kwenye muziki wa rap?
Kwanza yani kujitambulisha.
Yaani kuanza rasmi kabisa, yani kiasi kwamba ngoma zako zinasikika, unafanya kazi kabisa mpaka sasa hivi, yani una muda gani?
Yeah. Miaka kama mitatu hivi.
Miaka 3. Wow.
Miaka mitatu.
Miaka 3.
Sana.
Ni sawa. Na vipi kwa upande, kwanza tuende kwa upande wa familia, familia zetu hizi zina mambo mengi sana. Kwa hiyo ukijiunga kwenye mambo ya sanaa, kidogo inakuwa ni jawa, haijalishi iweje.
Yeah.
Sasa sijui kwa upande wako wewe ilikuwaje kuwaje kiasi kwamba ukawa umejiingiza kwenye mambo ya sanaa hivyo. Vipi kwa upande wa familia? Hawakuleta mambo yale yale ya kukatisha tamaa, kuna ile wanakukatalia kabisa, bana wewe na hayo mambo hapa hatutoelewana kabisa.
Kwanza mimi wananijua, nyumbani wananijua sana, yani kitambo sana. Wanajua kama mimi ni mtu ambaye napenda mambo kama hayo.
Ndio.
Hata kuna kipindi nilikuwa natoroka nyumbani nashinda huko maklabu nini. Sema tu wanatambua tu hata nikifanya hivyo wanasema ndio vyake.
Kwa hiyo kiufupi naweza nikasema wazazi wako ni waelewa, wamekuelewa.
Yeah.
Kwa sababu kuna wale wazazi wengine ambao yani ukiingia kwenye mambo ya sanaa hivi, wanaona kijana wetu hapa ameenda kuharibikiwa kabisa. Yaani hapo penyewe tumempoteza.
Yeah.
Ipo hivyo. So nikiangalia kwa jinsi unavyojieleza kuhusu wazazi wako ni kama vile ni waelewa, wameelewa nini unafanya au nini maana ya sanaa, sanaa ni nini, sanaa ni kazi kama kazi zingine unaweza ukafanya na ukalipa vizuri au ikalipa vizuri.
Kabisa.
Ni sawa. Na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo zipo kabisa ya zinasikika huko na huko nini, ambazo hata wakipiga huko wanasema aisee, jamaa fulani fulani huyo amefanya hii hapa?
Ngoma. Ya ngoma
Mpaka sasa hivi yani una ngoma ngapi?
zipo zaidi ya 5.
Zaidi ya 5.
Zipo.
Okay.
Ngoma zipo zaidi ya 5 za kwangu na makorabo fulani hivi.
Wow. Za kwako. Okay. Ni Ni sawa, ngoma tano umesema, si ndio?
Ndio.
Okay. Na ngoma hizo tano hapo ni ngoma gani ambayo umefanya ukaona kabisa hapa hii yaani unaona kabisa mambo umeua kabisa, yani umefanya maunyama kiasi kwamba kila mtu bwana mshikaji, hii ngoma yako yani imekuwa on trend sana, ambayo ilikuwa on trend sana sana, ilikuwa ni ngoma gani?
Nimeua. Ngoma ambazo mimi nazifagilia sana. Kwanza mimi kila ngoma zangu huwaga nazipenda, naziamini.
Wow.
Ngoma zote zipo sawa sawa.
Zote zipo sawa. Kwa hiyo tuseme upo vizuri wewe.
Nipo vizuri kabisa.
Yaani ukiachia umeachia yani.
Unyama.
Ni bomu bomu kweli ikilipuka, watajua wenyewe huko.
Yeah. Kabisa.
Ni sawa. Na ni msanii gani ambaye ushafanya naye labda kolabo, msanii mkubwa wa hapa kwetu, hapa nyumbani kwetu?
Yeah. Kuna collab nilifanya na wasanii kama wangapi hivi? Kama wanne.
Ndio.
Wa kwanza alikuwa ni Lopani, wa pili alikuwa ule by Jenny Foxy.
Okay.
Mwingine sijui nani huyu, Flexion, sijui Flexo, sijui nani.
Ndio nakupata.
Yeah. Na mwingine sijui anaitwa Ferguson.
Wow. Sawa.
Yeah.
Na kati ya hao wasanii wote ambao umefanya nao au uliwahi kufanya nao, na ni ngoma gani au ni msanii gani ambao uliwahi kufanya naye kolabo, ngoma hiyo ikawa imehiti sana, yani ikawa imetoka kweli? Alikuwa ni msanii gani kati ya hao wote ambao umewataja hapo?
Hiyo ngoma ni moja, sio eti kila mtu nipiga naye collab. Hiyo ni ngoma ambayo ilitukutanisha wote kabisa.
Ah, okay. Wote pamoja. Na vipi kwenye ngoma hiyo ambao wote mlikutana pamoja? Unahisi labda kwenye ngoma hiyo uliwafunika au wenyewe ndio walikufunika?
Yani hapo sijui nikwambie vipi yani.
Yeah.
Ila si unajua ukifanya kitu majaji wapo, mashabiki nini, ndo nikisema nimefunika wao wataona kama vile oh, dogo anadharau nini.
Yeah.
Ila kwa upande wangu mimi nimefanya vizuri, watu wamelipokea hilo.
Ndio.
Yeah. Nimefanya vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Na hiyo hapo mlifanya ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka huu au mwaka jana, mwaka juzi?
Ilikuwa ni mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi, yeah.
Okay. Ni sawa. Na mpaka sasa hivi tukiachana na mwaka juzi, mwaka jana, tuingie sasa mwaka huu hapa.
Yeah.
Tuingie mwaka huu hapa, ni kazi gani sasa ambayo ushafanya au unapanga kufanya?
Kazi ambayo nishafanya ipo na zingine ambazo nazipanga ni zipo kabisa, ambazo natarajia kuzifanya, zipo.
Zipo. Okay. Ni sawa. Kabla sijadadisi mambo mengine huko mbeleni. Vipi wewe umesimama wewe kama wewe au kuna mtu ambaye amekusimamia, nikimaanisha management unayo?
Hapo hapana kabisa. Mimi sina management yoyote kwa sababu mimi ni hizi ni haso zangu, kwa nimetoa kitu jua ni haso zangu, yani najisimamia mwenyewe, sijapata support yoyote.
Okay. Okay.
Yeah.
Yaani wakikuona bana, huyu mshikaji amepiga pamba kali, movie yake nani sijui ngoma yake imeiti sana, amependeza kweli kweli, yani sijui rasi hizo sijui zimekaje kaje, sijui kasuka vizuri, sijui kapiga kiatu, sijui nini cheni, yani hapo umejipambania mwenyewe.
Yeah. Unyama tu.
Kwa hiyo hapo ni wewe ndo unataka iwe hivyo au ni kwa vile tu management hajapatikana?
Mi sipendi iwe hivyo. Kwani mtu anaweza kufika mbali bila watu?
Okay.
Ya, hawezi kufika mbali. Inabidi ushirikiane na watu ndo mambo yako yapande. Kwa hiyo mimi bado sijaipata, nikiipata nitaipokea.
Kwa hiyo ukipata tu hapo kudadeki unapita naye.
Mungu atakuwa amebless mbona.
Kwa hiyo naweza nikasema ni mojawapo ya maombi yako ambao unaomba sana Mungu aweze kukusaidia ili uweze kupata management ambayo itakuwa ni sahihi, itakupushi uweze kufanya vitu vikubwa sana.
Sana kabisa. Yeah.
Au sio? Ni sawa, kutokana na kazi unazozifanya, wewe ndo unajua kazi zako unazozifanya na zinaendaje.
Yeah.
Tukienda tukipeleka kama miaka miwili mbeleni hivi, wewe kama wewe, kutokana na kazi unayoifanya, wewe unajiona ukiwa uko wapi? Yani unajiona uko wapi?
Unasemaga issue sio kujua, kutoboa ni bahati. Kwa hiyo mimi sijui kesho itakuwaje, ila naamini tu ipo siku Mungu atanibless na mambo yatakaa sawa.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kuwa mambo yatakaa sawa, kila kitu kitakuwa,
Kesho ni pazuri sana.
au sio?
Yeah.
You know, kuna ile unaona njia kabisa, yani kwa kulingana na unachokifanya.
Yeah.
Unaona kabisa da, ise nikiendelea hivi, nikipiga hatua kama mwaka mmoja hivi au miaka miwili inayokuja nitakuwa sehemu fulani. Yo. Kuna hiyo unaona kweli.
Yeah.
Ya, sijui wewe unaona kitu gani au unaona da, Aisee hapa. Nitakuwa naenda kusomba mizigo store ikifika mwaka kesho sijui.
Siwezi kuongea sana kwa sababu anayejua kesho ni Mungu. Naweza kusema kesho nitakuwa mtu mwingine hivi.
Ndio.
Kesho tukikutana unanikuta huko nazibua vyoo. Umesikia? Kwa mimi sijui kesho. Yeah, tunaamini kesho tu.
Yeah.
Yeah.
Unaamini kwa kesho yako itakuwa nzuri.
Yeah.
Ni sawa. Na ni msanii gani ambaye kwa sasa hivi unatamani kufanya naye collab?
Msanii gani?
Yeah, ambaye unatamani da, I say mimi msanii fulani, yule msanii mimi yake ya Mungu mimi natamani sana mwaka huu au mwezi huu natamani nifanye naye collab, au huwa natamani sana na shauku.
Wasanii wa wapi? Hapa nyumbani au?
Yeah, naweza nikazungumzia hapa, tunazungumzia kwanza hapa then tutatoka nje huko, huko nje huko ya.
Yeah. Hapa nyumbani. Sina mipaka. Sina mipaka. Msanii yoyote ambaye
Okay.
naona ana malengo ya kufanya kazi na mimi fresh tu.
Anakuja mnafanya.
Maana sijafika popote, siwezi kusema eti nibague huyu nibague huyu, hapana, siwezi. Yoyote yule akiwa serious, akiwa yuko tayari kufanya kitu fresh, tunafanya.
Okay. Ni sawa. Na okay, tutoke sasa nje huko, tutoke nje. So kuna, unajua kuna ile mtu unatamani, kwanza tunaanza na kutamani, unapenda, I say kuna msanii fulani mimi namkubali sana.
Yeah.
You know? Asa twende kwa upande wako, wewe ni msanii gani? Tuachane na hapa camp, hapa nyumbani kwetu, twende nje huko ukaona watu. Ni msanii gani ambaye yani unapenda sana kuwa kama yeye, yani unamuiga, yani tuseme vitu kama hivyo.
Yeah. Msanii ambaye waga,
Role model wako nikimaanisha hivyo.
msanii ambaye namuotaga kila siku yani.
Jamani kuna kuota pia.
Ni haki ya Mungu. Kuna msanii ambaye namuotaga kila siku yani naomba siku moja tufanye naye collab.
Yeah. Ndiyo, nani huyo?
Anaitwa Young Lunya.
Jamani.
Young Lunya.
Young Lunya.
Yeah, ndo msanii wangu ambaye yani sijui nikwambie vipi.
I say. Yaani unampenda kufa kuoza kudadeki.
Sana, sana kabisa.
Do.
Ule blaza wangu.
Unamkubali sana.
Sana.
Vipi siku moja ikatokea labda akaona ngoma yako then akakubali, ukaona tu amekutaji, sijui mimi ndo hivyo nakuhitaji, utajisikiaje?
Si ni unyama hapo. Kwani hapo mtu atalala? Usingizi utatoa.
I say, afu anamwambia mi dogo, mi nimekukubali sana, napenda sana unavyofanya, kwanza unajitahidi, so nataka kabisa ni uhamishe makao kabisa uje huku niliko, utaondoka au ndo ile utasema hapa nyumbani hapana, siwezi nika.
Usingizi haupati. Lazima. Kwani nitagoma vipi? Mi wa nini yani?
Unaenda kabisa.
Nitakuwa nataka nini? Si bora tu niimbe kwaya.
Au sio? Na vipi ukienda ndio inakuwa mazima kabisa au utarudi tena?
Hii inakwama kabisa, kwani nitarudi kufanya nini? Na wakati utafutaji ni huko huko.
Au sio?
Yeah.
Jamani.
Yeah.
Okay, ni sawa. So tunategemea mengi sana kutoka kwako, unafanya kazi kama ulivyozungumza, bado unajitafuta.
Yeah.
Okay, nikisema mwaka huu kama ulivyozungumza umeandaa vingi sana, una ngoma nyingi sana umeziandaa. So naweza nikasema mwezi huu au wiki hii hapa umetuandalia kitu gani yani? You know hautakiwi kuchoka eh? Unatakiwa fight. So ni kitu gani ambacho umetuandalia?
Nasema tu kuna ka diss track fulani nilikuwa nimekaandaa kwa ajili ya marapa wetu hao.
Ndio. Okay.
Maana marapa wengi wamelala sana. Mziki wa rap hapa nyumbani siusikii.
Umelala sana.
Yeah. Kwa hiyo nimewaandalia ngoma fulani hivi iwachangamshe. Yeah.
Na wewe unahisi ni kwa nini wamelala? Yaani hawasikiki sana tena. Wewe unahisi ni kwa nini?
Mimi sijui kabisa, ila naona hata mwenyewe wewe si unaona rapa gani ambaye yupo anafanya vizuri hiki kipindi ni nani?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi sasa wewe uje kama ulivyozungumza kuwa kuna kitu umekiandaa, so inatakiwa uamshe, uwakumbushe majukumu, inatakiwa wapambane, vitu kama hivyo.
Yeah. Lazima. Hiyo ni uhakika.
Yeah. Inatakiwa wewe hivyo. Mdau wa Kasaco Media, I think mnatutizama mahali, yani ulimwengu mzima mnatutizama, mnatuangalia, mnatufuatilia. Kama nilivyowaambia nipo na mshikaji, so mtakwenda kumjua ni nani. Mpaka hapo mshamuelewa, mmeelewa mwanzo hadi mwisho. Mpaka tumefikia hapa mmemuelewa vizuri sana. Lakini pia hana management, na pia nadhani unatamani kumsikia, uweze kusikiliza, eh? Ladha anafanya nini, ushajua anafanya nini, so unataka kumsikia hicho anachokifanya, akifanya hapa ili uweze kumuelewa, uweze kumsikiliza, yumo kweli anaita au akalime, you know, au akalime. Pia management bado Hana management, naweza nikasema anatafuta management. So ningependa kwanza umsikilize, then wewe utajua kwa yule mwenye moyo wa huruma. Naweza nikasema hivyo, mwenye moyo wa huruma ambaye ataguswa, ambaye atafeel kitu fulani. You know, maisha ni kusaidiana. Unaweza kumsaidia leo akaja kweli akakupita, naye pia atakukumbuka vitu kama hivyo. So bro, mimi ningependa uweze kuwakilisha kile ambacho ulichonacho au kazi unayoifanya uweze kuwapa, because najua wanasubiri kule. Wanasubiri wasikie huyu mshikaji amekuja na nini au ana kitu gani.
Wanasubiri maunyama.
Maunyama, waweze kusikiliza maunyama yako, huyu mjamaa amekuja na nini.
Yeah.
Hivyo ningependa uweze kuwapa yani ili waweze kukusikiliza. So bana.
Ah, twende.
Yeah. Okay.
Yeah, natumia peni kuchole michoro, lopazi wote wamekimbilia chochoro, biti ya Omolo na mada makolo, lizege helali sipashi kipolo, wakali wenu wakwapi kwa sasa wasikiki tena, wamelala sana kwanza mistari yao yani mechacha na flow bila ngada, wote wanasanda kwa hii michano sasa mimi ndo baba kozao na kaba kumiliki boda, fizi kanifanya katamba ni ushamba lap is strip sisi tuko macho fox na boa, chukua kidole chako na kopi sana kupa makavu yako, where you nelopani indus unatupu na jamba vitano unapoteza fani au ndusha move on michongi mefeli mamtoni, SUS unalapu nini mimi naona utueni mzembe, kuwa makini kwenye hii game, kama unashindwa sema bebu nazidi kukaza rappers feki si wapi nafasi hata chembe, na wapa pole walio nitupa leo ni leo sasa kumesha kucha, mwambie Flozaga punguze pupa, mimi ni dangerous nimesha vurugwa hapa kweta kuna rapper kama mimi hakuna hata ungana wawezi kuniwina.
Jamani,
Yeah.
Congratulations sana.
Yeah. Tuendelee.
Endelea tuwe na shida maana
Yeah. Hapa kweta kuna rapper kama mimi hata ungana wawezi kuniwini kwa jinsi na rap utasema ni jina kuna kunitisha tanitisha nani Wizge wizge wizgenge misigogope ya chami ni kurenge walikubomoa hauna michano kwa sasa acha mimi nikujenge una na mawenge si ndio mi dangerous tafuta kimbilio stani wizi hadi nishamsahau amka shtuku uone na vipiga bao na pabila bao wenzako tunapawa nimekuja kutikisa mara pili wawe sawa kedi mnyama mnyama mbugani au wakufugwa acha utani sikusiki tena kabisa au metu uluma jamani. Emoda mpe salamu zake hafanyi vizuri daku dadadaki anifikie hata waungane. Kuna mwingine sijui ni fetifo zake ni ndogo za kunga ni fake unalala sana da so fresh ndo bado nasumbuliwa na mapenzi. Saluti kwa wale wote napambana ipapi isonge, nipo na nyinyi kukaza tufike na sio kinyonge.
saluti sana.
Hii ni trailer bado move nimeleweka kwa huu juice nanyosha vilivyopinda na komesha ha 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 mastop na wakilikili kwa hii safe beat na ilenga sijawahi kukosa.
I say congratulations sana, congratulations sana.
Yeah.
Mdau wa KASACO Media, umesikia maunyama. Ni wewe sasa umchukue au vipi? Unataka kuniambia kuwa kwa staili hii kweli management yana? Hapana, huo ni uongo sasa. Huo tunaita ni uchawi, au sio? Kama ulivyomsikia jamani, wa moyo wa huruma aweze kumsupport cause ana kipaji kama ulivyosikia. Mimi huwaga siongei tu mbra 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 mbra, yani naongea ili mradi niongee, no. Huwa naongea afu kwa matendo, kwa vitendo. Yani nimeongea na kwa vitendo, umemsikiliza mwenyewe. Sio kwamba anaimba imba tu ili mradi aimbe, anajua. Mshikaji yupo vizuri sana. So ni wewe tu hapa kuweza utatutafuta tu KASACO Media. Ukimhitaji tafuta KASACO Media, sisi tupo online masaa yote, muda wote, au ukitaka pia kufika ofisini kwetu karibu sana. Ni M1 2 kwa 4 utatupata. Hivyo yani, na ukitupata sisi umempata yeye pia. Sio kwamba eti utahangaika sana, huyu mshikaji mimi namtafuta sana namsaka sijui nini sijui. No, KASACO Media One Power Ahead utampata. Yaani ukitupata sisi umempata yeye pia, kwa sababu tunamwakilisha kwenu nyinyi. Ya, unajua mimi nimeongea ya kwangu, so nahitaji pia wakusikilize na wewe. Unajua kuna ile mbona huyu mdada kama vile anamuongelea yeye aongei, vitu kama hivyo.
Sa
Anaona kama vile mimi ndo nakutetea sana na kuongelea sana, so mimi ningetaka na wewe basi uweze kuongea machache ili mradi waweze kukusikiliza kama ulivyozungumza una management na unahitaji pia management.
yeah.
So ongea yote unayojisikia kuongea ili mradi waweze kukusikia, waweze kupata neno kutoka kwako.
Au niongeze michano.
Welcome. Ni wewe tu.
Bora tu niwape michano. Yeah. Siongei sana.
Uongei sana.
Yeah.
Why? Mimi ningetamani uweze kuongea neno, ya uweze kuambia chochote kile.
Au si yeah, mimi nachowaomba mashabiki zangu, wadau, ya wasapoti.
Ndio. Wasapoti.
Ya wasapoti kabisa, vipaji vipo, tuko hapa, tuelewi. Tunafanya vizuri lakini bado.
Bado kabisa.
Ya kikubwa nachowaomba tu ni support, atu support tufike na sisi huko.
Mbele yani.
Yeah, mdau wa KASACO Media pia na mafansi wote mmemsikiliza jamani, anahitaji msaada wenu, naweza nikasema hivyo kiufupi. Msaidie jamani, kwa wale ambao wana uwezo wa kusaidia, kwa kuhelp kuweza kumsimamia mtu labda kwa vipaji au kwa kipaji alichonacho, msaidie kozi ana kipaji mshikaji. Ni kipaji kikubwa sana, kikubwa sana. Lakini usisahau kuwa hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nasi na mimi namaliza kama hivi. Ila usisahau ukiniona mimi umeiona KASACO, ukiona KASACO umeniona mimi. Popote pale utakuta kuna amani. KASACO ni amani tu, yani utulivu, upendo, yani hivyo burudani kwa wote, yani vitu vyote KASACO vipo. Yeah, nyuma ya kamera amesimama mtu fulani hivi Robert aka Marasta. Hivyo yani. Yeah, sema nawapenda sana. I love you so much.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.